Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Nianze kwa kukuomba radhi kwa kuchelewa kwenda hewani kwenye kipindi cha Sports AM. Kama ilivyo kawaida, huwa tunapaswa kuwa nanyi kuanzia saa 1:30, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu tuwaombe radhi tu. Kikubwa ni kwamba tumefanikiwa kuja kuungana nanyi kwenye kipindi chenu kipendacho kama ilivyo kawaida, japo kuwa tumechelewa. Na katika awamu hii ya kwanza ya Sports AM kama ilivyo kawaida, huwa tunaalika wana michezo, wachezaji waliovuma kwenye anga za kimichezo hapa nchini kwa muda mrefu uliopita, na leo hii ndani ya studio imemwalika beki kisiki wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam ambaye alikuwemo kwenye kikosi cha Simba kilichofika fainali ya kombe la CAF mwaka 1993. Alijiunga na Simba akitokea klabu ya Reli ya Morogoro. Nadhani atakuwa nani zaidi ya brother?
Naam.
Zaidi ya brother atakuwa nani mwingine zaidi ya brother?
Ni Fikiri Magoso.
Fikiri Mohamed Magoso.
Fikiri Mohamed Magoso.
Karibu sana brother.
Asante, asante Bin Zuberi, nashukuru. Asante sana.
Habari za siku nyingi nyingi.
Asante, namshukuru Mungu, tuko salama salmini kabisa.
Bwana, ni miaka mingi sana wakati tangu watu wa kuone mara ya mwisho wanacheza mpira. Ni miaka ya 90 umeacha mpira kabisa na ukucheza muda mrefu baada ya kujiunga na klabu ya Simba.
Ni kweli kwamba nimetokea Reli Morogoro. Baada ya kuja kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, nilipata majeraha ya goti. Mwaka 1993 baada ya kumalizika kwa fainali ya kombe la CAF, mechi na Stella ya Abidjan na kupoteza, mimi ndio ilikuwa mwaka wangu rasmi wa kustaafu mpira kwa sababu tayari injury ilikuwa kubwa, nisingeweza kuendelea tena na soka la Tanzania.
Okay. Uliumia kwenye mechi ya fainali?
Mimi niliumia katika mechi za ligi ya Muungano wa Tanzania Bara. Mechi ambazo kipindi kile kulikuwa kuna ligi ya Muungano wa Tanzania kwamba washindi wawili Tanzania Bara na washindi wawili wanatokea Zanzibar. Kwa hiyo niliumia Zanzibar mechi na Jamhuri ya Pemba, lakini baada ya pale nikawa na majeraha madogo madogo tu, nikawa naona bado naendelea kutumika na kutumika, lakini nilipofika mahala nikawa nimeferi, kwa hiyo nikaenda kufanya operation Muhimbili Moi pale.
Sawa, basi kwa kuwa umeanza na mtiririko mzuri wa historia yako, vyema ukaturudisha nyuma kidogo, kimpira ulitokea wapi hadi kuingia Simba na hadi una staafu?
Kama ilivyo wachezaji wengi wa mpira duniani na hata Tanzania, mimi nilianza na timu ya Zaragoza United Morogoro.
Zaragoza.
Baadaye ikawa timu ambayo imeuzwa ikawa imechukuliwa na Moro United. Nilicheza Zaragoza kwa msimu wa mwaka mmoja. Baada ya hapo nikachukuliwa na timu ya Mseto ya Morogoro.
Mwaka gani na Zaragoza ulicheza?
Nimecheza Zaragoza mwaka 1985.
85.
86 nikacheza timu ya Mseto ya Morogoro. Baada ya kucheza timu ya Mseto ya Morogoro 86 nilichaguliwa timu ya mkoa wa Morogoro mwaka huo 86. Mashindano ambayo ya Taifa Cup yalifanyika kwenye uwanja wa Karume, Dar es Salaam mwaka 1000. Baada ya kumalizika kwa mashindano ya Taifa Cup nilipata nafasi ya kuonekana na kusainiwa na klabu ya Reli ya Morogoro. Mwaka 1987 nilisajiliwa na Reli ya Morogoro ambayo ilifahamika kwa kipindi kile kama kiboko ya vigogo. Na nilidumu na klabu yangu ya Reli kwa takribani mpaka 1992 ndipo nilipokuja kujiunga na klabu ya Simba. Lakini nikiwa na Reli ya Morogoro niliweza kuichezea timu ya taifa ya vijana ya Tanzania. Nikiwa na Reli ya Morogoro pia niliwahi kuitwa katika vikosi tofauti vya timu ya taifa ya Tanzania bara. Kipindi hicho mwalimu akiwa Zakaria Kinanda, Arrigo Sacchi.
Arrigo Sacchi. Sawa sawa. Historia nzuri sana. Na umesema uliingia Reli ukitokea Mseto. Wakati huo Mseto ilikuwa bado inacheza, ilikuwa haipo ligi kuu, haipo.
Kwa kipindi kile ambacho sisi tunacheza kulikuwa kuna ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili na ligi daraja la tatu kwa mifumo ya nchi.
Haikuwa daraja la
Kwa hiyo Mseto ilikuwa imeshashuka daraja, ilikuwa inacheza ligi daraja la pili Tanzania bara.
Lakini bado ulikutana na baadhi ya nyota ambao walifanya Mseto Kama kina nani?
Hakika kabisa. Nilikutana na kina kaka yangu kina Shiwa Lyambiko.
Shiwa Lyambiko.
Nilikutana na baba yake Shomari Kapombe ambaye alikuwa anaitwa na Salum Kapombe.
Salum Kapombe.
Ya, nilikutana nao, nilikutana na kina Ahmad Sultan. Nilikutana na wachezaji wengi tu kina Hamisi Fujo. Nilikutana nao Mseto Morogoro, na baada ya hapo Ndipo nilipopata fursa ya kujiunga na timu ya Reli Morogoro.
Uliikuta Mseto ndo inaanguka anguka, ilitoka kuwa tishio. Nini kiliangusha Mseto?
Kama ilivyo desturi ya mipira ya Tanzania, unajua Mseto ilikuwa inamilikiwa na mfadhili, na kipindi kile mfadhili aliyokuwa anamiliki alikuwa ni Karama. Baada ya kuona mambo yake kidogo yanakwenda ndivyo sivyo, basi alijitoa Mseto na Mseto kuanza kuyumba sasa pale. Ikabidi Mseto ishikwe na mdogo wake, lakini pamoja na yote ni kwamba bado Mseto Morogoro ilikuwa ni tishio na klabu ambayo ilikuwa imetoa wachezaji wengi kwenda katika timu tofauti mkoani Morogoro.
Reli ilikuwa ni timu ya shirika la reli, ilikuwa ni moja kati ya timu ambazo wachezaji wake walikuwa pia ni waajiriwa. Na wewe ulivyokuwa Reli pale ulibahatika kupata ajira kwenye shirika la reli?
Hapana, mimi nimecheza Reli nikiwa natokea kwangu, sikuwahi kupata ajira. Kama ujuavyo kipindi kile kupata ajira yani ni kazi, lakini pamoja na yote niliambiwa, nilipewa nafasi hiyo, lakini kutokana na shughuli zangu mimi mwenyewe ndio nilikataa ajira shirika la reli.
Sawa sawa. Kama walivyosema, Reli ilikuwa ni kiboko ya vigogo. Ilikuwa kiboko ya vigogo kweli kweli. Kuna mechi moja Reli walifunga Simba goli 4, ilikuwa ni 4 ama 5?
Ni 4-2.
4-2.
4-2, goalkeeper Ali Yusuf Chabala.
Ali Yusuf Chabala.
Ni mechi moja ambayo kwa kweli mpaka hata mimi binafsi siwezi kuisahau kwa sababu Simba tuliokuwa tunaiamini ni Simba ambayo kwa kweli ilikuwa imekamilika vizuri sana. Ilikuwa na kikosi bora, kikosi kilichotimia kabisa.
Ndio.
Na Simba nakumbuka walikuwa wanatokea Lushoto, sisi tulikuwa tunatokea Kilombero kambini. Na ni mechi ya kwanza kabisa ya ligi ya Tanzania bara ambayo Simba kwa matokeo yale wenyewe hawakuamini katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, kiasi ya kwamba walichanganyikiwa na walisahau hata gari sehemu walizopaki.
Ilikuwaje? Ilikuwa mwaka gani kwanza? Ilikuwa 91,
Ilikuwa mwaka 1991.
91,
Ilikuwa katika kiwanja cha Jamhuri Morogoro.
Mechi ya kwanza ya ligi.
Mechi ya kwanza ya ligi Tanzania bara.
Simba iko imara, imetoka kuchukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati hapa.
Simba ina kina Gaga, ina Misi Gaga, Simba ina Deo Njole, ina Zamoyoni Mogela, ina Malota Soma Bojagla, ina kina Twa Midu Noriega, ina Adolf Kondo, Edward Chumila, John Makere Zigzaga, Sunday Juma.
Zamoyoni Mogela. Edo Chumila.
Simba kwa kweli Itutu Kigi Road Master, Rafael Paul.
Itutu Kigi Road Master.
Kikosi kizuri walikuwa Tukawanyoosha, tukawafunga goli 4-2 pale.
Wakanyoshwa. Hebu tukumbushe kidogo upande wa Reli na kwenyewe kulikuwaje?
Reli Morogoro kwa kipindi kile goalkeeper alikuwa Asmani Msumari.
Asmani Msumari. Yupo huyu mtu?
Namba mbili Yupo huyu mtu, yupo Dar es Salaam na yupo Keko. Goalkeeper Asmani Msumari, beki wa kulia James Charles, half beki 3 alicheza Abdalla Mkali.
Abdalla Mkali.
Half back 4 Gaspar Lupindo, center half nilicheza mimi. Half back 6 alicheza Mwanamtu wa Kiweru. Namba 7 Msafiri Hamisi. Saidi 8 alicheza Boniface Njoole. 9 Duncan Butinini, 10 Mbuyi Yondani, 11 Peter Mjata.
Bwana rudia. Hiyo Reli rudia.
Reli Morogoro goalkeeper Asmani Msumari.
Asmani Msumari.
Beki wa kulia James Chale, beki wa kushoto Abdalla Mkali. Half back 4 Gaspar Lupindo, center half Fikiri Magoso, half back 6 Mwanamtu wa Kiweru. Namba 7 Msafiri Hamisi, Saidi 8 Boniface Njoole, 9 Duncan Butinini, 10 Mbuyi Yondani, 11 Peter Mjata.
Bwana. Haya, wafungaji wa magoli.
Wafungaji wa magoli, Msafiri Hamisi alifunga goli moja. Duncan Butinini alifunga moja. Mbuyi Yondani alifunga moja. Na Mbuyi Yondani alifunga mawili.
Mawili.
Ya, alifunga mawili.
Mbuyi Yondani. Babake mkubwa ama mdogo Kevin?
Ni mjomba wa Kevin Yondani.
Mjomba wa Kevin Yondani.
Ni mjomba wake Kevin Yondani.
Sawa sawa. Na magoli ya Simba unawakumbuka wafungaji siku hiyo?
Magoli ya Simba moja alijifunga marehemu James Charles. Na lingine alifunga Marot nani Edward Chumila.
Edward Chumila marehemu. Sawa sawa. Baada ya msimu wa mwaka 91, bila shaka msimu uliofuata ndio ulikwenda Simba.
Hakika.
Wa 92.
Hakika.
Sasa nataka kujua Simba wao walikusajili baada ya walikuona wapi, ilikuwaje kwaje ya kusajili?
Na nakumbuka vizuri sana kwamba Simba walinisajili nikiwa natokea Reli, lakini walinisajili Salvation Army nikiwa national team kambini.
National team kambini.
Walikuja pale na kipindi kile nakumbuka tulisajiliwa wengi tu kwa pale kambini.
Ndio.
Mameja alisajiliwa akiwa anatokea Coastal Union, tukiwa national team kambini, Salvation Army, mimi nimesajiliwa pale nikiwa natokea Salvation Army. Kwa hiyo Simba waliniona nikiwa na kikosi changu cha Reli na kipindi kile nakumbuka kwamba Usajili wetu ulikuwa kidogo una mambo mengi. Aliletwa Charles Makwaza kwa nafasi ya mabeki wakati na nikaletwa na mimi. Baada ya mlinganisho wakasema anatufaa Fikiri Magoso. Kwa hiyo ndipo nilipopata nafasi ya kujiunga na Simba Sports Club.
Sawa sawa. Na Fuba shingapi ulichukua wakati huo? Hapo sasa kwenye hela Fikiri.
Hapo kidogo. Unajua
Beni Kisaka anasema una damu ya Kichaga.
Bin Zubeiry nafika mahala kidogo hapa pagumu kidogo.
Haya wala siri yako ibaki kuwa siri yako.
Siri yangu hiyo. Asante sana.
Naam, umeingia Simba mwaka 92. Wakati huo Simba na yenyewe ilikuwa ina watu wengi pale katikati mwaka 92, kama unavyosema, ukiachilia wale ambao walikuwepo na kuna wapi walioongezwa. Kuna beki wakati alipo George Masatu alikuwepo, Rashid Abdallah, Godwin Waswile Mulimba, Mustafa Hoza, ama nimekosea sehemu?
Hujakosea, ila Mustafa Hoza alikuja baadaye, lakini ni changamoto kubwa sana unapokuja kufanya maamuzi ya kujiunga na klabu hizi mbili, Simba na Yanga, hasa hususan ukiwa unatokea kwenye klabu yako ambayo una nafasi ya kudumu. Leli Morogoro nilikuwa na nafasi ya kudumu nikiwa kama team captain. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa na fikira nyingi kuangalia na kwenda Simba ama Yanga walinitaka, nataka kwenda Yanga, nitacheza nafasi ya nani? Kwa sababu kwanza mimi nilikuwa naheshimu watu waliokuwepo, na kipindi kirefu Simba walikuwa wananihitaji, lakini naangalia pale kuna Deo Njole, kuna Frank Kasanga Bwalya, kuna Adolf Kondo, na waheshimu wa watu.
Ndio.
Nasema pale mimi nitacheza Ya nafasi ya nani?
nafasi ya nani?
Hapa mimi sinacheza, bora niendelee kucheza alafu niangalie. Lakini nilipofika Salvation Army National Team nikaikuta Simba sasa wachezaji wengi wanaondoka. Kwa hiyo wachezaji wengi umri umewatupa mkono.
Na wengi umri unawapa mkono.
Kwa hiyo Simba inafanya mabadiliko ya kuingiza wachezaji wengine. Ndipo nilipochukua maamuzi ya kusema kwamba sasa mimi na saini, najua hawa wenzangu ninaokutana nao nitacheza. Alikuwepo Suleiman Pembe, tumesajili pamoja, tumesajili pamoja na Deo Mkuki, tumesajili pamoja na George Masatu, tumesajili pamoja na Hamza Maneno, tumesajili pamoja na Abu Omari.
Hamza Maneno.
Wote hawa Hamisi Kondo ni mabeki wa kati. Kwa hiyo sikuiogopa changamoto hiyo, nikasema nitapambana, nitapambania nafasi yangu, nitakuwemo kwenye kikosi, na kweli nikaingia kwenye kikosi cha kwanza Simba Sports Club.
Sawa sawa, vizuri sana. Mwaka 1992 ni msimu ambao Yanga ndo alifanya vizuri nafikiri. Alishua vikombe vyote vya bara na muungano.
Hakika, hakika, hakika.
Lakini 92 mkaifunga Yanga kwenye fainali ya klabu bingwa Afrika Mashariki na ya Kati.
Hakika.
Fainali moja ya kihistoria sana, mambo mengi. Sila Said Mzirai marehemu anakula kadi nyekundu, Kenny Mkapa anakula kadi nyekundu, Simba watu wanasema mlibebwa, Ilikuwaje?
Hafiz Ali. Hafiz Ali, hapana. Hapana, hatukubebwa. Hafiz Ali anaeleweka kabisa kwamba katika hizi timu mbili alikuwa na mapenzi na timu gani.
Ndio.
Kwa mechi moja alichezesha uwanja wa Taifa, mimi nikiwa Salvation Army, Simba na Yanga.
Akaweka mpira kwa pani.
Simba walibeba mpira. Hafiz alikuwa anawaambia mtake msitake mtafungwa tu. Simba wakachukua maamuzi ya kubeba mpira, wakatoa timu yao, wakaondoka, wakagomea mchezo. Lakini mechi ya Simba na Yanga Afrika Mashariki na Kati kwa kweli ilikuwa mechi moja ngumu sana. Kutokana na uwezo wa timu zote mbili, wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba. Na naikumbuka kusema kweli mechi yangu ya kwanza.
Ile mechi mimi nashindwa kuelewa. Kweli Hafidh Ali alikuwa ni mpenzi wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga. Ilikuja kugundulika zaidi baada ya kuacha mambo ya kucheza mpira. Lakini siku ile alionekana yuko tofauti sana na Yanga uwanjani.
Hapana, unajua mpira unachezwa na sheria 17. Tafsiri ya mwamuzi Hafidh Ali ilikuwa sawa sawa. Hivi leo hii tukitaka kumzungumzia mwamuzi Hashimu ambaye mjumbe wa kamati ya utendaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika iliyopita alitoa penalty tatu, Simba na Yanga. Kwa hiyo mtu anayetafasiri sheria akiwa kazini huwa mara nyingi hataki masiara. Kwa hiyo Hafidh Ali alitenda haki kwa sababu mechi ile aliichezesha kwa haki na kadi zote nyekundu ni kadi halali kabisa za mchezo ule.
Ile ya Mkapa unaikumbuka?
Na Mkapa naikumbuka vizuri.
Ilikuwaje?
Mkapa alimchezea rafu nafikiri Chumila kitu kama hiko pale. Alishacheza rafu ya kwanza, alicheza karudia tena akachukua red card. Akachukua red card Mkapa.
Sawa sawa. Mnakwenda kwenye penalty shootout pale kwa mara ya kwanza Mohamed anakuwa shujaa Simba.
Wewe ulipiga penalti siku ile?
Kwa kweli Nimepiga penalti ya 8.
Ya 8.
Ya, lakini tayari nilikuwa nimeshavua viatu kwa sababu hakuna kitu ambacho sikihitaji na sikitaki katika mpira kama penalti.
Ilikuwaje? Ulikuwa ushavua viatu, ulikuwa unamaanisha nini sasa?
Simo, Nimejitoa, nishajivunja kabisa kwenye kupiga penalti.
Ulijitoa? Mwalimu alikuwa Kibadeni.
Mwalimu King Kibadeni na Hassan Afifu na Salum Madadi.
Hassan Afifu. Na Salum Madadi.
Kulikuwa kuna makocha watatu Simba Sports Club.
Benchi zito hilo.
Benchi zito kweli kweli, sio masiara.
Sasa zimepigwa 5-5 pale, advantage walipata Yanga, Sure Boy akakosa penalti.
Sure Boy akakosa penalti.
Mkaanza ile moja moja ya kuongeza, ya kuongeza.
Moja moja,
Ilipofika sasa wewe umeshavua viatu, ilipofika kwamba unatakiwa, ilikuwaje?
Kwa kweli sikuchaguliwa. Ilipofika nikapata moyo wa ujasiri, nikavaa viatu, nikanyanyuka, nikaenda nikapiga penalti ya 8. Bahati nzuri Mungu amenisaidia.
Ukafunga.
Nikafunga.
Ulipiga dongo.
Hamna, nimechagua sehemu.
Ulichagua.
Lakini Nemes aliifuata. Nilichagua sehemu aliifuata, sema nilipeleka mbali kidogo.
Sawa sawa. Baada ya msimu huo, unaona kuna picha imeletwa hapa. Hapo namuona marehemu Saidi, kishaiondoa, akiturudishia itakuwa vizuri. Tuendelee na maongezi hiyo hapo ehe. Yule pale ni marehemu Saidi Mwamba na yule pale namba 3 jezi ni wewe.
Ndio, ndio, ndio.
Ulikuwa unavaa jezi namba 3.
Sawa kabisa.
Sasa sielewi yule chini si Mwameja yule?
Chini Mwameja, shambulizi ile tulikuwa tumeshambuliwa sisi.
Sasa wewe una mpira huko huko unaangalia, kuna muangalia Saidi kama vile ile nini ile?
Pale ni kwamba hakuna madhara tayari. Kwa sababu unajua ukicheza mechi na Saidi Nasoro Mwamba Kizota kwa kipindi kile lazima uwe na udhibiti wa 100%.
Mungu ampumzishe kwa amani. Hebu tuelezee kidogo kuhusu huyu jamaa. Wewe umecheza naye, alikuwa mtu wa namna gani? Watu wanamsifu sana.
Nimecheza mpira na watu wengi sana. Nimecheza mpira na mastreka wengi, lakini napofika mahala pa Saidi Nasoro Mwamba Kizota, hii ni shughuli nyingine kwa sababu huyu mtu ana talent katika mpira. Marehemu Saidi Nasoro Mwamba alikuwa na talent. Alafu alikuwa anacheza mpira wa aina zote. Anacheza mpira wa ufundi, anataka mpira wa kiuni, anacheza mpira wa kiuni. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa ni hatari ndani ya dakika 90. Muda wote mnatakiwa muwe mnamwangalia. Mkizubaa kidogo mnaweza mkaokota kwenye wavu.
Na aliwaokotesha sana.
Ni kweli Saidi marehemu na muheshimu, na mbali ya mpira ndani ya dakika 90 alikuwa rafiki yangu sana.
Ndio, ndio.
Lakini ndani ya dakika 90 tunachezeana namna anavyojua yeye, visukusuku vingine,
Yakiisha uwanjani ameisha uwanjani.
Yakiisha uwanjani tukikutana ni marafiki kama kawaida.
Msimu wa mwaka 1993 ulikuwa mzuri sana kwa Simba, wanakwenda fainali ya kombe la CAF. Lakini kwa msimu mzuri ulikuwa majeruhi.
Ni kweli kwa sababu tunaingia kwenye shirikisho kwa sasa. Zamani ni kafu. Mimi tayari nilikuwa majeruhi, nilikuwa na operation mbili, lakini pamoja na kwamba nilikuwa nimefanyiwa operation nilipata nafasi pia ya kujiunga na kikosi. Nakumbuka safari yangu ya kwanza baada ya michezo miwili kuikosa, Simba ilikuwa inaelekea Ufaransa. Nice.
National Harach.
Kwenda kujiandaa mechi na El Harach, nilipata nafasi ya kwenda, tukakaa kambini kwa muda wa wiki mbili Faransa. Baada ya pale tukaenda Algeria, lakini sikupata nafasi ya kucheza kwa sababu nilikuwa natoka kwenye majeraha. Nilikuwa sub na baada ya pale nakumbuka tulikuja kucheza mechi na Simba.
Na Vyakawa.
Mechi tulicheza mechi na tulipotoka kule baada ya matokeo kule maana tulifungwa.
Baada ya kufuzu.
Sisi tulifuzu. Walitufunga goli 2-0, sisi hapa tulikuwa tumewapiga goli 3. Kwa hiyo mimi nilipata nafasi ya kucheza kwenye mashindano ya kombe la CAF, mechi kati ya Simba na Atletico Aviacao ya Angola, mechi iliyochezwa Angola ni moja kati ya mechi ngumu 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 ambazo nimezipitia katika mpira wangu, katika kucheza kwangu mpira.
Fainali kali sana. Ilikuwa marudiano ile.
Ya, ilikuwa mechi ya marudiano.
Bila bila.
Bila bila, na haijawahi kunyesha mvua Angola, mvua ilinyesha kwa mujibu wa wenyeji wanavyosema.
Mvua ya Simba.
Mvua sasa sielewi. Mimi kwa kweli wakati mwingine imani hizo zinanitoka na kuwa siziamini amini sana.
Na mechi ya fainali?
Mechi ya fainali tulianza mechi na Stella.
Ndio kule Abidjan.
Abidjan.
Ulicheza?
Ya, sikucheza, nilikuwa sabu.
Ndio, mechi ya kule.
Sikucheza.
Ya hapa?
Ya hapa pia mechi ya fainali sikucheza, nilikuwa niko kwenye benchi.
Kwenye benchi.
Ya.
Lakini ile mechi ile ilileta habari nyingi nyingi sana ile kwamba mlijifungisha.
Yaani ya Bin Zubeiry wakati umepita. Naogopa kufukua makaburi. Lakini ni ukweli ni kwamba matokeo ya mechi ile Haukuwa mpira, ni matokeo ambayo yameletwa na baadhi ya waliokuwa wanatuongoza baada ya kuona kwamba uwezekano wa upatikanaji wa kia 30 haupo. Nakumbuka na hili nakiri na nasema sema tu basi, kwa sababu muda umepita, sitaki kutaja majina na sitaki kugombana na watu kwa sababu tuna maisha tofauti na mpira. Lakini nakumbuka baada ya kumaliza mechi kati ya Simba na Atletico ya Viakao ya Angola, mfadhili wa wakati ule, mfadhili mkuu alizimia kwenye bench nikiwa nipo kwenye bench la akiba. Ilibidi tutoe huduma za kwanza pale, kuvua jezi na kumpepea kabla ambulance haijakuja kumchukua kumpeleka hospitali kwa ajili ya huduma ya kwanza. Baada ya mechi ya sare tulishangilia, tulirudi hotelini. Tulipokuwa hotelini, mfadhili wetu alirudishwa akiwa kidogo afya yake afadhali. Nakumbuka waziri mkuu alikuwa John Samuel Malecela. Simba waliomba ndege ya serikali, tulipewa ndege ya serikali. Tulikuwa na ndege ya serikali. Kwa hiyo tukatoka, tukarudi. Baada ya kurudi siku mbili tatu tupelekwa Zanzibar kambini. Kule kulikuwa kuna mambo kidogo tunayaona tofauti tofauti. Mimi haswa nilikuwa nayaona tofauti tofauti na wenzangu baadhi nawaona tofauti tofauti. Kwa hiyo kilichotokea kule ni kwamba wasiwasi ulituingia, lakini kikubwa zaidi baada ya matokeo ya mechi ile, sisi, mimi, marehemu Ramadhan Leni na Godwin Aswile tulitamka wazi kwamba tunataka tuzungumze kwa nini tumepoteza kombe la CAF. Kwa bahati nzuri kipindi kile Jabiri alishika mkono, yupo. Hili liko wazi na wala halina uficho. Nalisema kwa wazi kabisa kwamba tulifatwa, tukasema haina haja ya kuongea kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ikabidi tupewe pesa, tusubiri gari zetu ndogo zitoke. Sasa hapo ndio palipoanza changamoto, na hili ndio maana nalisemea kwa sababu katika historia yangu ya mpira kidogo nimekwazika. Baada ya kuwa kupewa zile hela laki tano tano, na kila wiki tuliahidiwa tufike tuchukue laki laki pale kwa mfadhili wetu, mfadhili wa Simba, si vizuri kutaja majina. Basi tukawa tunaendelea kuchukua zile laki laki. Pindi magari yetu walipotoka, tukaziwiliwa magari yetu tusichukue. Mimi, Godwin Aswile na Ramadhan Leni, magari ya wachezaji wenzetu wote walipewa, sisi tukaambiwa mnatakiwa mrudishe laki tano tano ili ndio mpate magari yenu. Ilikuwa tabu kidogo kwa sababu tulikuwa tushatoka kwenye mpira. Kama unavyojua mpira tuliokuwa tunacheza sisi sio mpira wa kulipana, mpira wa kujitolea. Tukaenda, Mungu akasaidia, tukapata laki tano, tukagomboa magari yetu. Kwa hiyo tuligomboa kwa tabu sana sana. Mimi nakumbuka nilikuwa na watu wangu wakanisaidia. Shughuli ilikuwa kwa marehemu Ramadhan Leni, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Watu wa Temeke walikuja kumuombea. Fadhili akakubali, akampa Ramadhani kwa sababu afya yake ilikuwa kidogo imeshapotea. Shughuli tulikuwa mimi na Godwin Aswile, Scania Mlimba. Aswile aliita ndugu zake wanajeshi, maaskari wote waje wamuombee. Fadhili alikuwa anatokea mlango wa uani anaondoka, mpaka alipofika wakati sasa akapewa gari yake. Lakini mimi nililipa laki tano ndo nikapewa gari yangu.
Bwana, hiyo story hiyo ni tamu na muda hapa umetupa mkono kwa changamoto ambazo tulikuwa nazo. Hatuna namna. Sasa mimi nafikiri ni kuombe.
Sawa.
Kama tutapata nafasi, Siku zijazo tutakuja tena hapa.
Sawa.
Kwa leo naomba tuishie hapa.
Haina tabu. Nashukuru. Asante sana Bin Zubeiry.
Nashukuru sana kwa kuja bwana.
Asante sana, asante sana.
Sawa. Na kuna picha nataka tuitazame kabla hatujaondoka. Kuna picha moja ya kikosi cha Reli Morogoro kama jamaa atatuletea hapo. Hicho kikosi hicho. Mwaka gani ilikuwa?
Hii ni mwaka 92. 91 hii. Kikosi cha 91 hiki.
Okay. Haya, tukijaliwa basi.
Kikosi cha 91. Inshallah.
Wakati naangalia picha hiyo kikosi cha Reli cha Morogoro, ilikuwa ni mwaka 91. Kwa haraka haraka ni kuhabarishe nilionayo hapa mezani Sports AM ni kwamba hafla ya Yanga jana amefanya hafla ya iftari hoteli ya Serena, ambayo ilifanya na kuhudhuriwa na matajiri na wafanyabiashara mbalimbali akiwemo Gharibu wa GSM na wengineo. Lakini pia katika hafla hiyo mchezaji Heritier Makambo na kocha Mwinyi Zahera walikuwepo, hivyo kuondoa tetesi ama kuzima kidogo tetesi za kwamba Makambo ataondoka Yanga. Mwinyi Zahera alikaliwa akizungumza kwamba Makambo amesaini mkataba wa awali. Kwa hivyo mazungumzo yatafanyika na klabu, maafikiano akifikiwa ndo Makambo ataondoka. Lakini hafla ilifana na yajayo tuendelee kusubiri. Unamuona kulia hapo ndo Gharibu huyo anaonekana alikuwepo kwenye hiyo hafla. Na matajiri wengine nimeambiwa walikuwepo, lakini haja kuwataja hapa kwa sababu hatujaona picha zao. Kingine nilichonacho mezani hapa ni ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa mchezo mmoja tu, Simba wakiwakaribisha Ndanda FC uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Tumsikilize kidogo kocha wa klabu ya Simba Mbelgiji Patrick Aussems akizungumza kuelekea mchezo huo.
We are ready for that. We know also that we come close to our target.
Tuko tayari kwa hilo, tuko tayari kwa hilo.
And as I said, it remains 4 games, but we don't need to think about the future or even about next week.
Tunajua pia tunakaribia malengo yetu, na kama nilivyosema, tumebakiza mechi 4, lakini hatuhitaji kufikiri ya baadaye au hata ligi ijayo.
We just need to focus about tomorrow. Everybody is in good condition. We have Okwi who is suspended.
Tunahitaji kutazama ya kesho. Kila mtu yupo katika hali nzuri.
Pascal Wawa is coming back.
Tuna Okwi tu ambaye amesimamishwa.
So it's a good news.
Unajua Pascal Wawa anarejea, kwa hiyo ni habari njema.
So only players like Kapombe, like Abduli and Asante will be out till the players like Kapombe, like Abduli and Asante will be out till the end of the season, but the other players are ready.
Wachezaji wengine kama Kapombe, Abdul watakuwa nje ya uwanja mpaka mwisho wa msimu, lakini wachezaji wengine wapo tayari.
Sisi kwa kweli tuna malengo kwamba ligi ikiisha tumalize katika nafasi nzuri. Simba wana mbio za kutaka kujihakikishia ubingwa na sisi tunataka kujihakikishia nafasi ya 5 ya 6, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye nafasi ya 7 na ligi inaenda kwa kasi kama unavyoiona. Kwa hiyo na sisi tuna matarajio ya kufanya vizuri kama wanavyohitaji wao.
We are ready for that. We are ready for that. We
Naam, ni huyo Uchebe akizungumza. Hakika mechi za ligi daraja ya kwanza A Ubelgiji kwa kumenyana na Standard Liege kuanzia saa 1 usiku uwanja wa Luminus Arena. Kumbuka tayari Genk ni mabingwa na Samatta ni mfungaji bora wa ligi hiyo, na pongezi nyingi kwake Poupa kwa mafanikio hayo. Ramadhani Cup jana imeendelea, Dar Athletic ameshinda 4-1 dhidi ya Test FC. Naso ameipiga Risa Korosho 2-0. Skaba Scuba nao wametoa adhabu na kwenda robo fainali. Mechi kati ya Asas Rangers na Azania Group changamoto kidogo, baadaye tutawataarifu zaidi. Na mechi zinaendelea leo. Bislum watamenyana na Kariakoo Bazar na Somali FC vibonde hawa watamenyana na Silent Ocean. Man City jana imetoa ubingwa wa kombe la FA, ilo ilikuwa taji lao la tatu msimu huu kule England baada ya kuipiga Watford 6-0. Raheem Sterling akipiga hat-trick kwa mabao yake dakika 38, 81, 87, mabao mengine akifunga David Silva dakika 26, Kevin De Bruyne dakika 61 na Gabriel Jesus dakika ya 68. Uwanja wa Wembley mambo hayo. Bayern Munich siku ya jana wametoa taji la saba mfululizo la Bundesliga wakiifunga 5-1 Eintracht Frankfurt uwanja wa Allianz Arena kule, huku magwiji wa klabu hiyo Arjen Robben na Franck Ribery wakiaga rasmi kwenye klabu hiyo, wanaondoka baada ya kuitumikia timu kwa muda mrefu wa mafanikio. Gwiji wa filamu za kibabe Hollywood Arnold Schwarzenegger jana alishambuliwa katika ziara yake ya Afrika Kusini. Gavana huyu wa zamani wa California mwenye umri wa miaka 71 sasa alikuwa Afrika Kusini kwa ajili ya tamasha lake la kila Mei iliyojulikana kama Arnold Classic Africa. Tuko hapa pambano kati ya Deontay Wilder the Bronze Bomber na Dominic Breazeale Trouble linaendelea bila shaka. Sijui atakuwa ashapanda ulingoni saa 2 3 kasoro hii. Kadri tutakavyokuwa tunaendelea tuwasiliana na wenzangu huko nyuma ya pazia watu waambie nini kinachoendelea. Zaidi ya hapo aliyekuwa meneja wa klabu ya Azam FC Abdul Mohamed Ameula amechaguliwa kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya benki ya CRDB. Abdul pia ni afisa wetu wa masoko hapa Azam TV. Hongera sana kwake Abdul Mohamed. Hatua hiyo ya mafanikio nzuri kabisa kwake. Na sisi wana Azam tunajivunia hilo. Nini tena sija kupasha pale. Nadhani natosha sasa, niwageukie wachambuzi wangu kwa ajili ya kuendelea na mijadala. Leo tunapeana hai za mbalimbali leo. Habari zenu?
Salama kabisa.
Na muda ni mdogo sana, tunao tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Jemedari Said, habari yako? Umerudi tena leo.
Safi bwana.
Anuari Mkama, habari yako?
Safi kabisa.
Kama jana, sio?
Kama jana.
Amiri Mando, asante. Haraka haraka bila kupoteza muda. Katika swala la Makambo kuna mwendelezo wowote?
Mwendelezo upo.
Nani anaweza katueleza kwa muhtasari? Tuna dakika 20 tu hapa leo. Tufanye haraka haraka.
Amira kuwepo, lakini kuna taarifa bila shaka anaweza kawa nayo.
Latest news, Makambo jana iliambiwa amesaini. Jemedari, endelea. Nafikiri itakuwa mtu sahihi sana. Tumia dakika 2 Jemedari kuelezea ilipofikia swala la Makambo.
Mimi sijapata taarifa nyingine kubwa
Una taarifa mpya?
Taarifa ambayo iliyopo, labda niseme taarifa labda iliyopo ni kwamba kuna kituo cha habari kimeongea na Mwinyi Zahera.
sana zaidi. Yep.
Na Mwinyi Zahera kuna mengi ambayo ameyajibu ambayo jana tulikuwa tunajiuliza hapa.
Kabisa.
Swala la kwanza, ameenda kule kama nani, na amesema kabisa kumbe ameenda kule kama baada ya Makambo kumwomba aende kule kumsaidia baadhi ya vipengele, kwa sababu wachezaji wengi wa Afrika wamekuwa katika swala la mikataba wako vizuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, amethibitisha kwamba Makambo bado ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo kile ambacho kimeonekana katika picha kile kisiwasumbue watu, na yeye lawama zake amewatupia waandishi wa habari kwamba wamedistort ama wameharibu taarifa ile, swala zima lile. Kwa hiyo anakuja kutoa taarifa kwa uongozi wa Yanga ni kiasi gani ambacho Makambo wanataka wajadiliane auzwe Makambo. Kwa hicho ndo taarifa ambazo zimekuwepo baada ya kuhojiwa na kimoja kituo cha habari.
Asante.
Lakini pia amejibu swali lako la kwamba yuko kwa mkopo, amelisema pia.
Amelisema pia
Amesema kwamba Makambo ni mchezaji wa Yanga na alisajiliwa kwa miaka 2 na ana mkataba wa mwaka mmoja, kwa bado Yanga ndio watakaoamua wamuuze au wabaki naye kutokana na mahitaji ambayo Yanga wako nayo kwa sasa.
Labda pia Bin Zuberi aliongezea hapo kwamba wanaosema kwamba yeye hana mkataba, kwamba yule sio mchezaji ambaye ana umri chini ya miaka 18.
Nashukuru Jemedari Kazumari. Amiri?
Kwa hiyo lazima atakuwa na mkataba na Yanga. Kwa mtu yote anayekwambia kwamba yeye hana mkataba, basi umwangalie anavuta sigara gani. Ndio aliyoitumia jana.
Asante sana. Tukimalizana na hilo swala la Makambo, nafikiri tumelimaliza namna hiyo. Tunakwenda kwenye Simba. Leo Simba anateremka uwanja wa Uhuru Dar es Salaam pale kumenyana na timu ya Ndanda FC. Mechi ambayo akishinda anaweza kuanza kuhisi tena harufu ya ubingwa. Naanza na Jemedari kwa muktasari tu, tutarajie mchezo wa aina gani leo pale, na kwamba Ndanda namna yote unaweza wakaizuia Simba?
Kwa sababu ni mpira. Mpira una kila timu imejiandaa na inakumbuka kwamba Ndanda ndio timu ya mwanzo kabisa kama kwenye ligi ndio iliwahi kuanza kuisimamisha Simba kwa kutoka nao sare na Ngwanda. Lakini sijawahi kuiona Ndanda ikitoka sare na Simba Taifa. Na kwa hatua iliyopo sasa ya Simba wanahitaji zaidi kukaribia ubingwa, na ukitaka kukaribia ubingwa ni lazima uhakikishe unashinda mechi zako zilizosalia. Kwa hali iliyopo sasa, performance ya Simba mechi iliyopita pamoja na upinzani mdogo kutoka kwa Mtibwa, lakini naamini Simba wako katika njia nzuri ya kuweza kuwafunga Ndanda. Nataka kuamini Ndanda watajaribu kuresist, lakini itategemea zaidi na mpango kazi wao, lakini nawapa nafasi Simba kuweza kushinda.
Nashukuru Jimmy. Anuari, haraka sana dakika moja, na wewe nini mtazamo wako mechi ya leo?
Naam. Mimi mechi itakuwa ngumu kwa sababu Ndanda unajua hapo salama. Ndanda endapo akipoteza leo, biashara licha kwamba yuko chini anaweza kafikia pointi za Ndanda mechi tatu zilizosalia. Kwa hiyo Ndanda lazima apate pointi leo ili ajiweke vizuri kwa sababu Mbeya City jana ameteleza. Kwa hiyo sioni kama itakuwa ni mechi rahisi, na Ndanda kihistoria ni timu ambayo inasumbua hizi timu kubwa. Lakini licha kwamba anasumbua wakichezaga nyumbani, lakini wakicheza ugenini bado inakuwa shughuli pevu kwao. Bado naungana na kocha, naona Simba leo watapata pointi tu kwa sababu wana kiu ya ubingwa.
Asante Amiri, na wewe kwa haraka mtazamo wako kwenye hii mechi.
Kwenye mechi za hatua
Ndanda na uwezo wa kumzuia Simba achelewe kutangaza ubingwa?
kwenye mechi za hatua za mwisho kwenye kama hivi kwa timu zetu hizi Simba na Yanga wanapokuwa wanataka jambo lao huwa kuna ugumu sana wewe kuweza kuwazuia, kwa sababu itokee labda Simba kama hivi anataka ubingwa alafu Ndanda anataka kushuka daraja, basi wanakushusha tu daraja.
Wanakuteremsha tu daraja. Asante sana, tumelikamilisha hivyo ile la Simba. Mechi inakuwa live Azam Sports 2 kuanzia saa 10 kamili jioni hii ya leo. Naam, wiki hii Jemedari Saidi umetokea msiba. Goalkeeper wa klabu ya Transit Camp Ahmad Waziri amefariki dunia baada ya kwanza kuanguka mazoezini. Na saa moja baadaye akiwa katika hospitali ya pale Airwing ikathibitisha amefariki dunia. Sasa labda tu alinama kufunga kamba, akainuka, akakimbia hatua mbili, akadondoka. Ni siku chache tangu tokee msiba ule mchezaji wa Burundi. Tuseme ni mwendelezo wa vifo vya wachezaji katika mazingira ya uwanjani ama uwanjani. Jemedari hilo alizungumziaje?
Kwanza sikupata unajua taarifa zinakuwa nyingi nyingi, lakini Kama ambavyo wewe umezungumza na mimi niliwahi kupata taarifa ya hivyo hivyo kwamba walikuwa wanakimbia, kainama, kafunga kamba, kainuka, kaenda kama hatua kadhaa, kaanguka.
Ndio.
Baada ya hapo akapelekwa pale, maana alikuwa anafanya mazoezi pale pale Air Wing, kutoka pale akapelekwa Lugalo, ndo baadaye taarifa za msiba. Sasa katika hali ya namna hiyo ni kwamba huyu mtu anakuwa alikuwa na tatizo la muda mrefu, inawezekana alikuwa nalo, na katika maeneo ambayo sisi kama taifa au kama wanamichezo, kama timu za mpira na wanamichezo na michezo mingine, eneo ambalo hatujalipa umuhimu mkubwa ni eneo la afya. Wachezaji wetu pamoja na kwamba kuna utaratibu wa kupima sijui nini, unaweza kukuta mtu anataka kwenda kupima wachezaji wake, pia kwenye kupima wachezaji wake anafanya Bob Mash. Anaweza kuchukua fomu zikajazwa tu juu juu, watu hawajapimwa. Faida ya kupima ni kujua mchezaji au wachezaji wako wana maradhi gani mengine, achilia mbali zile injuries ambazo zinafahamika, sio ana enka inamuuma, sio goti limefanyaje, lakini kuna mifumo ambayo sisi binadamu tunayo mwilini mwetu, ile ndiyo ambayo inatakiwa kujulikana, kwa sababu unaweza kuona mchezaji anacheza kumbe ana tundu kwenye moyo, mchezaji anacheza kumbe kuna mshipa mmoja kwenye moyo umeziba, kuna system fulani kwenye mwili wako haifanyi kazi sawa sawa. Ndio faida ya kupima na ujulikane kwamba unaumwa nini. Lakini pia tatizo jingine ni kwamba hatuna madaktari qualified kwenye timu zetu ambao unaweza ukamweleza kitu na yeye akakuassess, akakwambia usicheze, akakupeleka, akakufanya yani professionally, na wewe akajua kwamba kuna tatizo ambalo atakwambia tu hilo meza Panado, kwa sababu sio kuna timu moja nimewahi kumuona daktari wa timu mmoja, lakini mimi kwa uzoefu wangu lakini nikiwa mdogo, huyo jamaa tulikuwa tukienda hospitali, yeye alikuwa mwandika vyeti. Unaenda na kuandikisha cheti pale, yani ndo mtu wa kwanza kabisa Mahmudu bin Zuberi hajawahi kukaa kwenye chumba cha daktari kwamba bwana yeye unaumwa nini na kuwaje, yeye alikuwa anaandikisha cheti tu. Lakini siku moja mimi nimemkuta bwana huyu bwana ndo daktari wa timu, nikauliza huyu mtu kama anamjua, tena mwandiko wake mzuri tu, shababi kwenye kuandika, lakini nilivyokuja kuambiwa ni daktari. Lakini pia kuna historia huko nyuma nadhani niliwahi kusimuliwa na mmoja kati ya madaktari wa timu ya taifa kwamba kulikuwa zamani kuna ile kupeana zamu kuleta madaktari kwenye timu ya taifa. Tulishawahi kuletewa daktari hapa ambaye anashughulikia wagonjwa wa vichaa. Sasa hii inaonekana namna gani watu hawako makini kwenye swala la afya. Swala la afya ni nyeti. Swala la afya ni nyeti sana, na teams zinapoambiwa zitafute madaktari, watafute madaktari hata kama madaktari hao ni ghali kuwapata. Lakini pia kwenye club licensing haisemi lazima umemploy moja kwa moja. Inawezekana akawa anakuja pale unapomhitaji na akapatikana mtu ambaye anaripoti kwake na huduma zikaendelea. Lakini lazima awepo mtaalamu kabisa aliyefuzu anayehakikisha afya za wachezaji wenu.
Nashukuru Jimmy. Na kwako Anuari, kwa haraka haraka, muda wetu kama mnavyojua ni changamoto.
Ni dhahiri kocha amezungumza vizuri sana. Unajua tulikuwa kuna Khalilu Fadiga, tulikuwa kuna Nwanko, Christian Kanu hapa nyumbani, Jeba, Nurdin Bakari. Hawa wanatukumbusha kwamba kuna umuhimu sana kupimwa afya. Hawa wachezaji niliwataja walipimwa afya kugundulika na matatizo huko nyuma, na wengine walizuiliwa hata kucheza. Hata mchezaji wa Burundi alizuiliwa pia kucheza na madaktari wake. Kwa hiyo mimi nadhani kuna kitu kimoja ambacho kiwepo. Lazima kuwa kuna muunganiko mzuri sana kati ya TASMA, chama cha madaktari wa tiba za michezo, pamoja na shirikisho la soka hapa nchini TFF. Kwa hiyo kitu hicho alichozungumza kocha hapa, nadhani hakuna muunganiko mzuri na hakuna TFF bado lazima walisisitizie sana ile swala la tiba kwa wanamichezo.
Naam, wakati tunaendelea ni kwamba bondia Deontay Wilder amefanikiwa kumshinda kwa knockout ya raundi ya kwanza tu mpinzani wake Dominic Breazeale asubuhi hii ya leo ukumbi wa Barclays Center pale Brooklyn, New York, Marekani. Amemtandika knockout ya raundi ya kwanza.
Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Kwamba Bin Zuberi ni kweli kuna tatizo kubwa katika swala la tiba ya wanamichezo. Inawezekana ni kwenye mazingira ya kawaida tu kwenye klabu zetu, lakini pia hata wanamichezo wenyewe binafsi. Na hii sio kwa wanamichezo tu, hili liko katika nyanja zote, kwa maana kwamba utaratibu wa kuangalia afya zetu. Labda nikuuliza kwa mfano, labda una Anwar, mara ya mwisho umeenda kuangalia afya yako lini? Wengi huwa tunatarajia au tunategemea kwamba mpaka utakapokuwa unajisikia vibaya, na hata ukijisikia vibaya yako mazingira ambayo unaona hii bwana leo ni malaria tu, hii leo ni ugonjwa fulani, mwenyewe tayari unaamini hivyo. Kwa hiyo licha ya kwamba klabu ziwekeze katika tiba ya michezo, lakini pia utamaduni wa kawaida wa kujenga, yani wa kujenga utamaduni wa kawaida wa kuangalia afya zetu nao ni jambo la ambalo lina manufaa zaidi. Isipokuwa sasa na hata kwenye Tiba za michezo amelizungumza vizuri Jemedari.
Jemedari, kweli.
Inabidi tupate wale madaktari ambao kweli wanajua kwamba bana, hapa kuchanika kwa nyama kunakuwa hivi, fanya mazoezi hivi, unatakiwa ufanye mazoezi ya namna fulani, yani ambao wanajua kabisa kwenye hayo masuala ya kimichezo pia. Lakini kinyume na hapo, ni kweli tutaendelea kuwapoteza wachezaji wetu ambao ni kwa sababu pengine walitakiwa wana matatizo wakiwa wanatakiwa wapumzike, sisi tunawalazimisha wanacheza, matokeo yake baada ya muda mfupi wanapotea katika nyanja ya soka.
Nashukuru Jemedari Saidi. Kuelekea fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, Azam FC wakimenyana na Lipuli Juni mosi uwanja wa Ilulu Lindi. Hebu tuangazie maandalizi. Wewe ni kiongozi wa mpira, ni mwanalindi, wewe unafuatilia hali halisi, maandalizi yakoje? Ilulu iko tayari? Lindi wako tayari kwa mechi hii kubwa?
TFF wanasema tarehe 23 ndio siku yao ya mwisho kwenda kukagua, kufinalize, kujua kwamba maandalizi yamefikia hatua gani. Na ambacho sio kitu kigeni, ni kitu cha kawaida. Hata sisi hapo wakati tuna host AFCON ya under 17 tumeshakuwa, yani timu ya CAF ikija kukagua mara kadha wa kadha na kuhakikisha kwamba hizo infrastructure zote ziko sawa sawa, na ni haki yao pia kukagua. Lakini jana tulikuwa tunaangalia afisa michezo, nafikiri yule afisa michezo wa mkoa alikuwa anasema kwamba kiwanja hicho kiko tayari kwa 85%. Kama kiwanja ninavyojua mimi cha Lindi ni cha halmashauri ya manispaa. Kwa hiyo afisa michezo tulishawahi kusikia huko nyuma mkuu wa mkoa anashughulikia kwamba mechi itachezwa pale, na sidhani kama watakuwa tayari kutaka kuangusha serikali ya mkoa. Lakini pia sio tu mimi natoka Lindi, waziri mkuu pia anatoka Lindi. Kwa hiyo watakuwa watafanya linalowezekana mpaka kufika tarehe 23 watakapokwenda kukaguliwa kwa mara ya mwisho, ili wawe katika nafasi nzuri. Ni kitu kizuri kingine ni kwamba TFF wameamua, walifanya kama unakumbuka, hii ni fainali ya tatu mfululizo inachezwa nje ya Dar es Salaam. Ilichezwa Dodoma, ilichezwa Arusha, sasa inakwenda kuchezwa Lindi. Lakini kuna sababu maalum. Ni sababu kubwa ya kwanza ni kwamba unapelekwa mpira maeneo ambayo hakuna timu ya ligi kuu. Dodoma kulikuwa hakuna timu ya ligi kuu mpaka leo, Arusha halikadhalika, Lindi pia. Lakini bahati ya Lindi ni kwamba tumepandisha timu tayari, Namungo watakuwa wanatuwakilisha mwakani wa msimu utakaofuata kuanzia mwezi wa 8 tuna timu ya ligi kuu. Lakini currently tunapeleka timu za ligi kuu pale, at least watu wa maeneo yale waone ligi kuu inafananaje.
Katavi.
Ingawa Kariakoo ilikuwepo pale na ilifanya vitu vikubwa.
Tupeleke Katavi.
Wewe Mahmud unajua, ushawahi kuwa shahidi pale timu ya Fikiri Magoso Simba inaitwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka
99.
99 ilitokea balaa kubwa pale, Watu wakakimbizana. Kwa hiyo mimi naamini tutakuwa kwenye nafasi nzuri.
Nashukuru Jimmy. Anuari, tuko Lindi wako tayari?
Naam. Wapo tayari kidogo. Mimi kwangu 85% nilishangaa sana nilivyoangalia uwanja. Kocha hapo anaongea labda kwa sababu pia kiasili ndo kwao, lakini bado kusema kweli, unajua mechi kama hizi za FA finali tunafahamu mapema uwanja unachezwa ni uwanja gani, na maandalizi yalitakiwa yafanyike mapema. Maandalizi tu sio pitch, hata pitch wenyewe wanaosema, kwa sababu jana ukiangalia yule anahusika na swala la michezo alikuwa anagusia sana kwenye pitch, na bahati nzuri mpiga picha wa Azam alifanya kazi nzuri sana, alipiga close up ya zile nyasi, tukaanza kuulizana bwana, hizi nyasi ndo zinachezwa mpira. Kwa hiyo unaona kabisa 85% bado, mimi naona uwanja bado hujakamilika, hujakaa vizuri. Na lakini hili ni funzo. Bado mechi inaweza ikachezwa pale, lakini ni funzo kwa uwanja wa baadaye utakaotumia hata msimu ujao. Lazima maandalizi yafanyike mapema na fainali inapochezwa iwe na manufaa kwa wenyeji, kwa sababu uwanja wao ukitengenezwa utakuwa na manufaa hata katika michezo mingine. Kwa hiyo ni swala tu la maandalizi yawe mazuri.
Thank you Amiri Mhando.
Ni kweli kwa mazingira ambao mimi nimeanza kuona zile picha kabla, alafu baadaye ndio likaja tamko. Naanza kuziona zile picha wakati watu wanaanza kuzungumza kwamba bwana, hizi naona kama haziko vizuri sana, uwanja haujakaa vizuri. Lakini nimemsikia kocha hapo Mwanalindi ambaye pia alikuwa tunamfuatilia wakati huo anacheza anafunga magoli yake Lindi kule, na naamini baada ya ile tukio atakuwa amewasiliana na ndugu zake wa kule, amemhakikishia kwamba mambo yatakuwa mazuri. Wakati sisi tunasubiri tu picha za kawaida hapa, yeye atakuwa yuko mwenzetu yuko hatua mbili mbele. Naamini itakuwa hivyo, lakini ukiliangalia hata tamko lenyewe jinsi lilivyokaa kama la kimtego, kwamba wakati lolote pia linaweza likatokea. Kwa hiyo tutarajie lolote lile kutokana na hali hiyo.
Asanteni sana, nimeambiwa time out ni kwamba muda umekwisha. Niwashukuru sana ndugu zangu, na nirudie kuomba radhi kwa wapendwa mtazamaji wetu kwa kuchelewa kidogo kuja hewani kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini muda wetu wa kwanza Sports AM ni saa 1:30 kila siku za Jumamosi na Jumapili. Kwa leo mtatuia radhi. Ni kushukuru Jemedari Saidi Kazumari, Anuari Mkama na Amiri Mhando, wote hawa ni wachambuzi, na Amiri mwandishi wa habari pamoja na Anuari Mkama, Jemedari mchezaji wa zamani, Kwa sasa hivi amebobea katika uchambuzi. Mimi naitwa Mahmud bin Zuberi, tulikuwa hewani kwa ajili ya Sports AM.